Dear God, it's me again. I have come to you with a heart of worship.
Hi guys, karibuni sana kwa YouTube channel ya Mama Jimmy. Hapa ndi asubuhi sasa, tumeamka kama 6 something, nimeamka asubuhi. Cynthia na babake ndio ameamka, lakini Jimmy yeye bado analala. Sasa acha tuwaonyeshe, alafu tutaweka hapa kamera nafikiri. Sasa breakfast yetu nafikiri tutaanza na mayai. Tutapika mayai saa ya asubuhi. Hizi ni vyombo huwa naosha sufuria, unajua ni nini ndogo, sasa naosha na naweka hapo. Pole. So ndio hiyo pan. Alafu hii sufuria tutaweka chai. Sasa huwa napika chai mara mbili. Ya Baba Jimmy unajua natoa yake anatumianga kahawa. Sasa napika chai, natoa kwanza yenye iko maziwa plain, alafu sasa naweka majani ya watoto. So hiyo ni chai tumeweka. Sasa watu, last time niliserve Baba Jimmy chai ilikuwa coffee. Watu wakasema niweke kwa thermos nini. Unajua sisi hatupikangi chai mingi, hatukunywangi chai mingi, ati utapata imebaki ya mtoto, imebaki ati atakunywa baadaye ama mtu atakunywa baadaye. Sisi tukipika chai kila mtu kikombe kikombe hivyo, asubuhi imeisha. Sasa siweke ati nimwage lazima mahali. Sasa sisi tunamwaga tu kwa vikombe direct na watu tunakunywa. Acha tuwaonyeshe tukipika sasa. Hii ni mayai. Turn off on hii. Mafuta mboga iko wapi? Ndio hii mafuta. Alafu hii ni spatula. Sahani. Sasa hizi ni sausage, hizi sausage za hapa zinakaa hivi. Sasa hizi niko naweka kwa microwave. Sasa acha tuweke 3 minutes. Mambo mama, kwambia unisaidie, ndio Cindy ameamka hapa asubuhi. Mambo Diaka, my girl, nakusaidia. Mama alikuambia upiche Cindy aochi chai. Utaochi chai? Tuweke maziwa hapa. Nataka kuleta kiketu uochi chai. Ama hutaki? Sawa. Unajua huyu anapenda kusaidia, nilimwambia anapenda kupika chai. Huwa ananisaidia kupika chai. Time nyingine huwa anapika chai. Sasa acha sisi tu continue. Chunga, watu inafaa waone chai yetu ikipikwa. Sijui tutaweka wapi. Hapa nafikiri iko sawa. Sasa maziwa ikichemuka tuta add tu maji kidogo. Hatuwekingi maji mingi kwa chai. Wacha tugonge maziwa manini mayai. Na nimesahau mafuta kwa mayai. Taweka tu kando. Kili iko wapi?
Nimesahau mafuta ndani ya mayai. Sijui itakaaje. Sasa hizo mayai ni tano zinaiva. Mayai tano zinaiva.
Broken.
Sijui kama mnaona vizuri mayai. Acha tusongeshe kwa kamera mzuri. Pika breakfast. Hapo iko sawa? Na mimi hamtaniona sasa. Sasa sausage imeiva. Ama si ndio ukuje hii side ndio watu waone vizuri. Amka, songa kidogo. Alafu najua unataka uzime, lakini nataka watu waone tukipika breakfast. So watu breakfast inaiva kuiva. Hata chumvi nimesahau. Najua mambo ya content na nini inaweza fanya usahau vitu mingi sana. Sasa hii mayai ikiiva tutapindusha alafu tuweke cheese juu. Acha kwanza ninao mikono kwa sababu nimenini. Acha ninao kwanza mikono kwa sababu unajua tumeshika mayai. Umezima? Wacha hiyo ni kazi ya Cindy. Usiturn off kwanza. Sasa tumenawa mikono. Acha tu mayai imeiva. Naona mayai yetu ndio imeiva. Sasa kitu ya kufanya kwa mayai tutaweka cheese juu. Cindy amenikumbusha. Tunaweka cheese. Unajua hii mayai inafaa ikuwe white vizuri, imekuwa brown kidogo juu. Moto kama iko juu kiasi. Sasa hii mayai tunaweka cheese juu. Hivi. Ndio breakfast. Watu hatusishike cheese na mkono. Umeona nimenawa. Hii ndio unaweka mzuri juu. Fanya hivi, unaweka mzuri, unatandaza vizuri. Si ndio unataka ukule cheese? Ndio. Utaki? Utakula? Sasa hii tutakava, tutafunika vizuri ndio hiyo cheese melt. Alafu kumbuka tulikuwa na sausage, nilichukua sausage tatu. Good girl. Nataka kumwagika. Shida ya chai ni hivyo tu. Nitakaye sijui. Au turn off.
Nimeturn off.
Ninataka kumwagika. Unajua chai lazima tu nitakaye.
Nili turn off alafu na
Cindy I'll turn off. Sasa niwaambie hii tutatoa ya Baba Jimmy ya maziwa peke yake. Juu yeye anatumia hii. Tuko na kofi mingi hapa juu. Yeye anatumia hii kuweka ndani ya chai. Ndio hii. Umeona hii ni imeiva kitambo. Alafu sasa kitu ya kufanya tutakata. Watoto watakula nusu nusu. Hizi mayai tulipika tano. Sasa ndio hii, hii ni ya Baba Jimmy. Alafu ya watoto wao tutakata yao hivi katikati. Juu hao ni watoto, huwa wakuli vitu kubwa. Na hii mayai ni kubwa. Najua watu wanaongeanga sana. Hii mayai ni kubwa tu kwa watoto. Hata hii inapita moja juu nilipika mayai tano. Sasa nimegawa Baba Jimmy na watoto. Mimi huwa sikuli hiyo. Mimi nakunywanga chai bure breakfast. Huwa si weke kwa pan sausage. Ziive.
Alafu tuoshe vyombo. Sasa hii ni ya Baba Jimmy, hii ni ya watoto. Hii ndio sasa namwagia hapo Baba Jimmy maziwa yake. Sasa hiyo ni ya Baba Jimmy, nimejaza sana. Nimejaza sana. Sasa hii anatumia hii na hiyo, alafu ndio hii sukari hivyo, kimwekea hii na sukari na kikombe yake ya chai na spoon. Sasa watoto tutaweka majani tena ichemuke. Sasa tuweke majani kwa ya watoto ichemuke. Sasa hii ni ya watoto inachemka. Sasa tumerudisha juu tumeweka ndani majani. Hawa wanapenda ya majani. Hiyo ni sukari nimeweka kwa ya watoto. Ndio nimepika nikaweka, umeona? Ya Baba Jimmy ya watoto sasa nimeweka hapo. Kulia. Weka hapa moja. Kulia. Alafu sasa hii sausage najua iko almost done. Chai ya watoto tena imeiva but part 3. Cha to turn off. Nafaa niwaonyeshe nikiseti. Hiyo ndio breakfast. Hapa hii ni ya Baba Jimmy. Sasa chai ya watoto bado, acha tu ipoepoe kidogo, alafu tutawapea chai. Ona. Hapa ni asubuhi. Tumeamka. Tena starching uso. Watu ustarch uso ukipika. Hizi ni vikombe za Jimmy na Cynthia. Kama hawatumii hiyo, kuna hii.
Kuna hii tukitoka Kenya, unajua watu tuko na hizi mbili za mabati. Watu wengi wanasemanga ati kwani US iko vikombe ya mabati. Hivi vikombe tulipata sister ya Baba Jimmy, sasa auntie yao alinunua na akaprint. Sasa tukitoka Kenya tulipata hapa. Hii inasema Cynthia, hii inasema Jimmy. Sasa wanatumianga hizi ama wanatumia hii. Sasa leo watatumia hii, lakini sana huwa wanatumia hii juu hii moja already muona nikitumia ni chafu. Sasa unaona Jimmy anapenda orange. So umeona yake imematch na kikombe. Yangu ndio yake imematch na kikombe. Ni chai ya Mama Jimmy. Mimi nakunywanga, sijui kama unaweza ona vizuri. Mimi nakunywanga ya nini? Acha tutafute watu sasa wa kule breakfast. Sasa wacha tuamshe Jimmy. Unajua Jimmy yeye bado analala, Cynthia ameamka.
But like, I
Ndakula yako. Ndio.
Mimi nasikia tu tumbo inanisumbua mimi.
and I wasn't there.
Pole. Sasa guys, nafikiri chai, breakfast, kila kitu. Si tumewaonyeshanga. Wacha tu pray na tu drink tea. God, let us pray. God bless tea before drink. Jesus name I pray. Amen. Enjoy the meal.
Enjoy the meal. Kwani wewe ukuli? Wewe naye kula.
Mimi nakunywa tu chai.
Parapapapap. Na mimi hata nitasikika kweli na hii microphone venye ni mbali.
Fanya mdomo songo mzuri uongee.
Nichute mdomo ifike huku. Nini nini nini.
Sasa watu tuko breakfast, wacha tu enjoy them. Tumeomba. Unajua last time tuliomba alafu watu walifikiri hatukuomba. Unajua ni kama niliedit hapo. Sasa watu unajua tuliomba.
Au kutaka kuweka mahali pa kuomba.
Na si ati sikutaka. Si ati sikutaka. Sasa tukule breakfast. Jimmy ameenda.
Shida kikombe ni kubwa.
Si ndio nikichota chai nilimwaga na nikamwaga mingi.
Chini ameniwekea kikombe kubwa sana. Wacha niweka mimi vizuri. Chiweka tu wewe sana.
Sasa liye kikombe ni kubwa. Cynthia, kaa chini ukule mama. Kula kula. Kuna chai yako.
Ni kama mimi na Cynthia tuko same na breakfast, hatunanga haraka nayo.
Ya kwanza Cynthia breakfast ndio uliona hata chai yao unawapea kiasi chakula. Breakfast hawa wana kitambo wakula wanakuanga wameringaringa.
Mimi hata breakfast si mara mingi sinanga haraka nayo. Hii kikombe ni kubwa, inahitaji sukari nyingi.
Unajua kuna mtu aliona ukiweka sukari kwa chai sijui siku gani akasema ati Baba Jimmy hiyo sukari ni mingi.
Toa hii kitu na wewe.
Yeye hapendi hiyo vitu inakuanga juu ya chai. Sasa nafikiri sisi tutaacha tu kamera iende hivyo.
Iende kwani inaenda safari ya wapi?
Nini video wani ishe hivyo.
Tunakupenda. Asante kwa breakfast.
Bye, tunawapenda.
Bye. Usubscribe.
Mshare, mcomment.